Uhakika dhidi ya dhambi. Ushindi wa uhakika dhidi ya dhambi. Lengo la somo ni kuonesha ya kwamba kuna uwezekano wa kuishi maisha ya ushindi mbali na dhambi. Lengo la somo ni kuonesha kila mmoja ulio kwenye hii ibada ya kwamba inawezekana kuishi maisha ya ushindi mbali na dhambi. Somo ushindi wa uhakika dhidi ya nini? Ya dhambi. Lakini lengo lake, lengo la somo, kwa sababu hatuwezi kuwa na somo bila lengo. Tunakufundisha ili weje, ili kumaliza dakika urudi nyumbani? Hapana, tuna kitu tunakitaka. Lengo la hili somo ni kuonesha ya kwamba kuna uwezekano wa kufanyaje, wa kuishi maisha ya ushindi mbali na dhambi. Alafu lengo la pili ni kuonesha uhakika wa kazi ya msalaba au kazi aliyoifanya Yesu. Uhakika wa kazi ya msalaba au kazi aliyoifanya Yesu dhidi ya dhambi. Uhakika wa kazi ya msalaba au kazi aliyoifanya Yesu dhidi ya dhambi na nguvu yake. Ili ukisema nimeokoka, unajua umepokea nguvu ya uhakika ya kushinda dhambi. Na upaswi kurudi tena nyuma, wala huwezi kufungwa na dhambi. Unapaswa uishi bila dhambi, tena bila kuhangaika kuzishinda. Kwa sababu kama unajitahidi zaidi unasema sitatukana, nitajitahidi wiki hii nisitukane, bado kuna shida. Unapaswa ufike mahali ambapo hadi matusi hayapo tena kwenye ufahamu wako wala akili yako, na ujisikie hata kutukana. Na mtu anakuambia, kweli siku hizi wewe umeokoka. Yaani wewe tunakufahamu ulivyokuwa unatukanaga. Wewe unakumbuka kumbe nilikuwa natukana. Ni hayo ya zamani kabla sijaokoka. Yeah. Lakini ukiona bado unatumia nguvu kupambana na dhambi au kuishinda dhambi, bado kuna kitu hujakijua kuhusu kazi kamilifu ya Yesu msalabani. Inapaswa kuwa rahisi. Wale wote ambao wamejifunza kuendesha baiskeli, unafahamu ya kwamba unapata shida wakati wa kujifunza. Ila ukishajua umejua. Ukishajua unaweza ukakunja mikono afu baiskeli inakwenda. Si kweli? Hata ukikaa mwaka mzima bila baiskeli, ukipewa baiskeli unakuwa umesahau. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ulielewa, ulifahamu kwa kina. Sijui umeelewa point yangu. Pia wokovu unapaswa kufanya uwe kama mtu aliyejifunza baiskeli. Utumii nguvu kushinda dhambi, utumii nguvu kujitahidi kumpendeza Mungu. Inakuwa ni kitu cha kawaida, ni maisha yako ya kawaida. Amen. Kama ambavyo mtu ambaye amejifunza pombe mpaka akawa mlevi anaelala baa, atumii nguvu kunywa. Akiona tu unakunywa mate anaanza kutoka. Sasa ameshaelewa, ameshabobea. Kadhalika ndivyo ambavyo na wewe unapaswa kubadilishwa na Yesu kiasi kwamba mtu akikutazama anasema huyu mtu Yesu anakaa ndani yake. Lakini pia hata wewe mwenyewe unajisikia na unajijua ya kwamba nimebadilishwa na Yesu. Amen. Haleluya. Sawa. Sasa kuna mambo kadhaa nitayakava. Sawa. Jambo la kwanza, andika. Mungu alimuumba mwanadamu akiwa mkamilifu bila dhambi wala uovu ndani yake. Andikeni. Mungu alimuumba mwanadamu. Nikisema mwanadamu nasema Mungu aliniumba mimi. Alimuumba mwanadamu akiwa mkamilifu bila dhambi wala uovu ndani yake. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka kwa Baba wa mianga ambaye ndani yake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Yakobo 1:17. Mungu ni mtoaji mwema anayetengeneza vitu vyema na vilivyokamilika, havina kasoro hata kidogo. Yakobo 1:17. Lakini mnafahamu ya kwamba kwenye kitabu cha Isaya kuna zile habari za mfalme wa Tiro. Maandiko yanasema aliumbwa akiwa mkamilifu mpaka Kiburi kilipokuja kuonekana ndani yake. Aliumbwa akiwa,
Mkamilifu.
yaani huyo ni shetani, of course anazungumziwa pale. Anazungumziwa Lucifer, nyota ya asubuhi. Aliumbwa akiwa mkamilifu. Sio aliumbwa akiwa shetani. Sio aliumbwa akiwa na uwezo wa kuwa shetani. Aliumbwa akiwa
Kamilifu.
mkamilifu kwa ajili ya matumizi ya Mungu mengine kabisa. Lakini yeye mwenyewe sijui alijifundisha dhambi mwenyewe shetani. Sasa ndivyo ambavyo pia mwanadamu yeyote ameumbwa akiwa mkamilifu. Kila mmoja umeumbwa ukiwa mkamilifu, hakuna uovu wote ndani yako.
Kamilifu.
Ila unapokuja duniani, mazingira yanayokuzunguka, watu unapokulia, watu waliokuzunguka, dunia iliyokuzunguka, cha kwanza hiyo ndio ambayo inahusika kukuingizia vitu ambavyo unavyo. Mfano, mtu aliyezaliwa kwa mama muuza pombe za kienyeji, watu wakilewa wanaanza matusi, watu wanaanza kufanya vitu vya kijinga pale. Unaweza ukaelewa kuna tuition ya bure. Sema nielewa. Au mama yako alikuwa anajiuza ni kahaba. Unaona tu wanaume wanatoka wanaingia wengine. Una akina hanko wa kutosha. Bila tayari umeshajifunza, unaanza kuona kumbe ni kawaida. Kumbe ni maisha ya kawaida. Umekaa mahali ambapo wanatukana matusi muda wote, we mbwa, we nani, we matusi. Bila uhitaji tuition, utaanza kukamata moja moja mpaka utazoea. Umekaa na mzazi mrefu au mvutaji wa sigara, unamuona anakunywa, alafu ukisogelea chupa yake anasema nitakuchapa. Kwani umeshika? Lakini moyo unajiuliza kuna utamu gani humu ambao hataki mimi niuonje, anakunywa peke yake. Sigara ina kitu gani cha ziada? Mbona baba anavuta aachi? Yeye ananituma mimi namletea, ila mimi nikitaka kuigusa ananichapa. Kwa hiyo unaanza kujiuliza, unasema labda kutakuwa na kitu cha ziada anapata, hataki sisi tupate. Kwa hiyo anakupa udadisi wa kutamani kujua. Umenielewa vizuri? Kwa mazingira pia yamechangia mtu kuwa mwovu. Ukitaka kujua mazingira yana uwezo wa kumfanya mtu kuwa mwovu, kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 6. Isaya 6 mstari wa kwanza hadi wa 6. Maandiko yanasema, mwaka ule alipokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana alikuwa ameketi juu ya kiti chake cha enzi, na upindo wa vazi lake ukalijaza hekalu. Na walikuwepo makerubi mahali pale ambao walikuwa na mabawa sita. Kwa mawili waliruka, kwa mawili walijifunika miguu, na kwa mawili walijifunika uso. Walikuwa wakiimba wakisema, mtakatifu, mtakatifu, dunia nzima imejaa utukufu wako. Alafu Isaya anasema, nami nikaanguka mbele zake, nikasema, ole wangu, maana mimi ni mtu mwenye midomo michafu, na ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Nina midomo michafu, na hii midomo michafu ina sababu. Hii midomo michafu ni matokeo ya watu naokaa nao wana midomo michafu. Kwa hiyo na mimi nimejikuta taratibu, hata nisipotukana, sikuanza natukana. Kwa hiyo wakitukana tusi na reserve, kumbe ile ni tusi linaingia. La pili, la tatu, baada ya muda yakijaa yanamwagika. Ukiweka ndoo kwenye bomba, sawa? Ndoo kwenye bomba ukafungulia maji, kwa muda fulani itaonekana hata maji ni kama hayafanyi kitu. Lakini baada ya muda utasikia yameanza kumwagika nje. Kwa nini? Yamejaa ndani, yanamwagika nje. Sasa ndivyo ilivyo unapokaa kwenye mazingira ya dhambi, una marafiki wabovu. Marafiki wote wanakuambia yule dada tayari nishapita naye, na yule tayari, na yule tayari. Hata kama umeokoka, utaanza kuona kama kuna kitu una miss. Utaanza kuona kama wanafaidi, wokovu unatubana sana. Nisubiri mpaka nioe. Mbona wenzangu wanafanya hivi na hawana matatizo, wanaonekana wako kawaida. Hivi kweli kwani siwezi kufanya nikatubu? Taratibu utaanza kuona kama taratibu taratibu utaanza kubadilika. Maandiko kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 33. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 33. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33.
Maandiko yanasema hivi, msidanganyike. Sawa? Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Msidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Sasa siku hizi mazungumzo mabaya hayapo tu vijiweni. Siku hizi yako Facebook. Siku hizi yako Instagram. Siku hizi yako YouTube. Unaingia YouTube kuangalia kingine, unaletewa vingine ambavyo hata hukuviulizia. Kama una nidhamu, unabofya, unaangalia baikoko kanga moja. Alafu unaona wadada wanakatika. Nakumbuka kabla hujaokoka ulikuwa mzinzi. Unaanza kumuona dada amevaa tu kanga moja. Unaanza kukumbuka enzi zako.
Watu wamefuata dini
Wamekufuata. Huyu mrokora alitoroka, tunamfuata huko huko.
huko aliko chumbani kwake,
Tunamfuata chumbani kwake.
Biblia mezani.
Biblia iko mezani pale na tenzi ya rohoni. Tunamfuata kwenye simu. Unapenda movie kama nilivyokuwa nasema, alafu kuna kipande ambacho binti na kijana wameshikana wanabanana. Na wewe ulikuwaga mzinzi. Kwa hiyo unaanza kuangalia, aya, kuna kitu nakosa eh? Wanakuamsha wewe uliyekuwa umefariki.
Umefariki.
Yesu ukija kwa Yesu, Yesu anakuua.
Sawa
Ukirudi duniani, duniani wanakufufua.
sawa, ndio
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24. Petro wa kwanza 2:24.
sura
Nimesema hivi, ukija kwa Yesu, Yesu anakuchoma sindano ya usingizi, unalala. Ukienda duniani ukajiingiza kwenye mambo ya dunia na vitu vya dunia, unachafuka tena, unajikuta umefufuka, tamaa imerudi, hamu ya uzinzi imerudi. Unaanza kuona, zamani ulikuwa unaona mke wako ndo mzuri, sasa hivi unaanza kuona kila mwanamke ni mzuri isipokuwa mama yako na dada yako. Ukimwangalia binti wa watu unamtamani, kila binti anayepita mbele unaona mzuri. Mwanzoni ulikuwa ukimwangalia mtu kama ni mwanamke unasema huyu dada ni mzuri. Safari uangalie siku hizo ana maziwa mazuri. Yes, ana makalio. Yaani unaanza kuchambua kimoja, ana mguu mzuri. Unataka kuwa mganga wa kienyeji. Hao ndo ambao wanatuma watu viungo. Spirit of Sangoma. Roho ya mganga wa kienyeji imeanza kuingia. Lakini nilichotaka uone Petro wa kwanza 2:24, maandiko yanasema, inasemaje? Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu mwilini mwake juu ya mti.
ndio
Subiri kidogo, alizifanyaje?
alizichukua.
Kwa hiyo maana yake tukabaki bila hizo.
Sawa.
Unapokuja kwa Yesu na kuokoka, Yesu anazichukua. Lakini kama ulivyokuwa umezipata, unaweza ukarudi tena ukakusanya.
Okay.
Hizi ni alizochukua.
Okay.
Ila ukitaka unaweza ukarudi tena ukaanza kukusanya moja baada ya nyingine mpaka ukarudi. Unapokuja hapo ukiwa mlevi, tukakuombea, unaweza baada ya kuombea ukawa hutaki hata harufu. Lakini kwa ujinga wako unaweza ukarudi kuongelea baa na marafiki zako. Wakati wao wanakunywa bia, wewe ukawa unakunywa koka. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu utaibeba mwenyewe taratibu ukanywe nyumbani. Si mnanisikia? Yeye Yesu alichukua dhambi zetu juu ya mwilini mwake juu ya mti, ili tukiwa hai kwa mambo ya haki tuwe wafu kwa mambo ya dhambi. Lengo la Yesu ni kwamba mtu anapookoka, ndio maana ukiokoka ufundishwi kwamba acha kwenda kwenye kile kijiwe cha karata wala matusi. Unaanza kuhisi kama hata ukija ukijiweni unakuona unakaa mguu mmoja, kama kuna kania kakucheza karata, afu kuna kania kingine kasema hapa sio mazingira yangu.
Kabisa.
Yaani uhitaji hata tuition. Unajua ni nini? Ni ile hali ya umeshakufa kwa dhambi. Kwa hiyo kuna Roho Mtakatifu anakuambia umevamia fani za watu.
Sawa.
Hapa sio kwako, unafanya nini? Lakini kuna kale katabia kakutaka kuwapendezesha marafiki.
Marafiki sawa.
Marafiki zangu watanionaje? Watasemaje? Siku hizi kwani kuokoka ni kuachana na watu? Kwani kuokoka ni kutokuwa na marafiki? Nisikilize, Biblia inasema mtu akimpenda mama yake au baba yake au kaka yake au nani kuliko mimi, huyu afanye nini? Anifai. Ndivyo Yesu alivyosema. Sasa kama ni kumpenda mama yako kuliko Yesu haifai, vipi kuhusu marafiki?
Marafiki watu baki.
Watu wengi mnasumbuka na dhambi na mnaanguka mnainuka kwa sababu ya marafiki. Mtu anasema yaani mimi Mama Peter huwa ni rafiki yangu, yaani ni shoga wangu wa muda.
Na miaka 10.
Umeokoka, yeye hajaokoka. Unaamini katika Mungu, yeye anakwenda kwa waganga wa kienyeji, lakini ndio shoga yako. Atanielewaje nikiacha kwenda kwake?
Sawa.
Atanionaje nikiacha kuwa karibu yake? Tena uzuri ni ukiokoka wiki ya kwanza tu anajua ya kwamba nyinyi sio marafiki tena, bila hata kumwambia.
Ndio.
Anaanza kuona kama siku hizi mbona unanisusa? Mbona siku hizi unitafuti? Nimekukosea wapi? Na unaanza kusema hivi kweli hajanikosea eti? Inabidi nirudi. Unamwambia tu hapana, ni mambo mengi tu, ni shughuli. Shughuli wapi? Sasa kumwambia tu tayari damu zetu zimeacha kufanana.
Course.
Mimi nimeingiziwa damu ya Yesu sasa. Ile ile ambayo ilikuwa inapatana na wewe imeondoka.
Imekwisha.
Ndio maana nikija hata kwako hakuna cha kuongea. Nilipokuwa nakuja tulikuwa tunaishia kusengenya, kupiga umbea, kuongelea wasanii kwenye movie, kuangalia manini. Sasa hivi sina hata huo uwezo wa kukaa kwenye hayo. Ndio maana sina kitu cha kuja kuongelea. Lakini uwezo unataka uonekane kama uko naye, mko pamoja. Hapo ndio ambapo watu wanapoteza wokovu na kurudi nyuma kwa kujaribu kuwapendezesha wanadamu, kwa kujaribu kuwapendezesha marafiki, ndugu. Mtu anasema mimi nimeokoka, kwani kwenda baa kuna shida gani? Mimi si mradi sinywi.
Sawa.
Lakini kumbuka ulikuwa unakunywa na hadi wale wateja wanakufahamu, wale wauzaji wanakujua. Leo nikuletee ile kama siku zote. Mimi siku hizi situmii. Unauma? Hapana tu sijisikii. Kwa nini useme ukweli nimeokoka?
Ndio.
Ujisikii?
Which is right.
Maana kuna siku
Ndio, utasikia.
huo ndio ukiri umeshaweka rohoni ya kwamba kuna siku nitajisikia.
Umeshaweka rohoni.
Leo sijisikii.
Ndio.
Leo nipe tu soda, nipe tu maji tu.
Ndio maana pepo linamrudia mtu.
Basi ndio maana unajikuta kuna siku utarudi, kwa sababu umekataa kumkiri Yesu hadharani.
Of course.
Hakuna ulinzi juu yako. Unapomkiri Yesu hadharani, umejiwekea ulinzi. Marko sura ya 8, tusome kuanzia mstari wa 36. Marko 8 kuanzia 36. Yesu alisema hivi, atakayenionea haya mbele za wanadamu kwenye kizazi hiki cha dhambi na zinaa, mwana wa Adamu ambaye ni Yesu atamuonea haya mbele za Baba na malaika zake. Alafu akaendelea akasema, na atakayenikiri mbele za wanadamu kwenye kizazi hiki cha dhambi na zinaa, na mimi Yesu nitamkiri mbele za Mungu Baba na malaika zake. Akiri mbele za Baba, maana yake wanajua kabisa huyu ni wa kwetu, anapaswa alindwe. Yesu akikukiri kwa Baba, maana yake wanasema ni mwanafamilia mpya niliyemnunua kwa damu yangu. Kwa hiyo mbingu zinakuwa zinakufuatilia. Mungu anahakikisha aurudi nyuma kirahisi kwa sababu wewe ni wake.
Sawa kabisa.
Ila Yesu asipokukiri, hata kama unamkiri, yeye hajakukiri. Wewe unamkiri, yeye hajakukiri. Unarudi kwa sababu hawakutambui. Kinachofanya mtu aandikwe kwenye kitabu cha uzima ni Yesu kumkiri mbele za Baba. Unapomkiri Yesu kwa kumaanisha na akajua umemaanisha, na yeye anakukiri, kuanzia leo huyu ni wa kwetu, muongeze kwenye kitabu cha uzima. Sasa unapokuwa umeshaamua kuokoka, alafu unafika kwenye mazingira ambayo watu wanakuuliza, vipi, mbona siku hizi kama umekuwa mrokore mrokore? Sisi na ila na nini na maneno. Naambiwa siku hizi unasali kivulini, umeacha dini ya mama. Umeacha dini ya mama, umeacha dini ya mama. Umeacha dini ya mama. Unasali kivulini kule kwa warokore, umekuwa mrokore. Napenda tu anavyohubiri. Sio kama niko nini mimi bado tuko pamoja. Ila kule kule kivulini napenda wanavyoimba, napenda. Kwa kutosema ukweli umemkana Yesu.
Ndio. Sawa kabisa.
Na kuanzia wakati huo shetani ana uwezo na ana ruhusa ya kuchukua wa kwake.
Sawa kabisa.
Hivi nikuulize swali rahisi. Unavyotuona sisi ni kama watu waliochanganyikiwa, hatujui tunachofanya. Eti mtumishi, unaona mimi nimeamini ambacho sikijui eti.
Sawa, mzee kama mzee Mwanzo pale hivi ameamini ambacho hajui. Huyu unataka kuniambia babu alikuwa na dini yake?
Eti.
Anafanya nini hapa? Yeye ameanza kuamini Ukristo, mimi sijazaliwa.
Ndio.
Anaitwa Ezekiel, maana jina la Biblia hili.